Yes, Left Out, moja ya mafemale rappers ambao anafanya vizuri kinoma noma kwenye industry. Ukiacha kumtaja mrembo Megan Thee Stallion utakuwa unaikosea heshima industry ya muziki wa hip hop, au sio? So Megan Thee Stallion ni moja kati ya rappers ambao wanafanya vizuri, na siku ya jana bana Megan Thee Stallion alitangaza juu ya kusaini dili nono na ushirikiano wa kampuni ya Netflix. Dili hilo litamwezesha mkali huyo kubuni kutengeneza maudhui ikiwemo series na vitu vingine kwa ajili ya Netflix. So hongera kubwa kwako Megan Thee Stallion kwa dili hili nono ambalo umelilamba. Yes, mkali Megan Thee Stallion alisema siku zote nimekuwa na hamu ya kusimulia hadithi za kibunifu na za kuburudisha, hivyo nimefurahishwa sana na ushirikiano huu wa Netflix. Kujitupa kwenye utayarishaji ni hatua inayofuata kwenye safari yangu kama mjasiriamali na nashindwa kusubiri kuleta mawazo yangu kwenye uhai ili nanyi mtazame. So hayo ndio maneno ya mkali Megan Thee Stallion baada ya kulamba dili nono, yes, na kampuni ya Netflix. Ni moja kati ya kampuni ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi, au sio? So unaweza kushusha komenti yako hapo chini ili tuendelee kusoma na kimtindo. My name is White Boy, mtu fulani mie.